Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Diva the Boss bwana.
Diva the Boss sasa hivi ukiachilia kumsifia Mondi inabidi asifie na kila kitu cha Mondi. Kwa manake kama ni watoto wa Mondi, wasanii wa Mondi, yani asiwe anasifia watu wote.
Wote. Bwana, tunafahamu kwamba Diva the Boss ni moja kati ya marafiki wakubwa wa Zari the Boss Lady.
Ya kabisa.
Na Diva anasema kwamba amemfahamu Zari enzi zile anafanya reality show yake kupitia Facebook.
Okay. Yeye na familia yake. Yani akiwa na watoto wake, mume wake, Mwalimu Ivan. Kitambo sana manake.
Kitambo sana.
Sio kwamba amemjulia juu juu kama watu wengi, asema kwamba watu wengi mwenyewe amemjua Zari kwa sababu Akiwa kwa Mondi.
Instagram.
Alafu Instagram sisi tumejua kitambo sana.
Instagram, Facebook.
Ya Facebook manake hata Instagram haipo. Hatari.
Kwa Diva the Boss anasema kwamba anapokuwa anamuongelea Zari, anapokuwa anamuongelea Zari manake anamuongelea mtu ambaye anamfahamu.
Yep. Fahamu. Sawa sawa.
Na sio kwamba amemfahamu baada ya kuja kwa Diamond Platnumz.
Okay.
Na sio kwamba amemfahamu baada ya kuingia Instagram.
Kweli.
Au sio?
Kabisa.
Sasa juzi juzi hapa kulikuwa na maneno ambayo yanaendelea mitandaoni. Kulikuwa na kaugomvi kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi na Wema Sepetu.
Yep.
Na watu wengi tuliweza kuona maneno ambayo Mange Kimambi aliweza kuyasema. So kama hujaona unaweza ukarejea kwenye video zetu za nyuma, kuna uchambuzi wa kina sana.
Okay.
Lakini vile vile baada ya huo ugomvi kuwa umetulia tulia, watu wakaendeleza, mashabiki wale kama mashabiki Team kama team.
Yep. Mashabiki ya team. Lakini wale wahusika wakawa wametulia.
Lakini wale wahusika wakawa wametulia. Kwa timu pinzani unakuta wanamtukana Zari.
Okay.
Nene kama shaboko sijui nini. Juma Lokole anasema kwamba mikono zake kama chapati za kumimina. Sasa Kubwa alafu imelegea legea.
kubwa afu imelegea legea.
Sasa Diva kama mtu ambaye anamfahamu Zari the Boss Lady, ameona hapana bwana, kwa nini rafiki yangu atukanwe wakati sisi wa kumsemea tupo?
Okay. Yep. Tupo ambao tunamfahamu ndani nje.
Wakati watu ambao tunamfahamu ndani nje tuko hapa na tuna peji zetu kubwa, kwa nini tusimuongelee?
Okay.
Sasa amekuja hapa kumposti Zari the Boss Lady, alafu anakuja na kusema kwamba mnaosema Zari kafanya surgery, kwa nini na nyie hamfanyi au hamna hela? Manake kwanza hili la surgery aliongelea Maimartha Wa ICU.
Okay. Maimartha yule wa ICU. Okay.
Akaweza kusema kwamba Zari amefanya surgery 12 Ambazo anazijua yeye.
ambazo anazijua yeye.
Kwa ambazo hazijui je?
Nyingi. Huenda ziko hata 32. Lakini anazijua yeye kwamba ni zipo 12 anazijua Maimartha.
Au surgery 100. Huwezi kujua.
Huenda hata mia mbili.
Sababu hauwezi ukajua kwamba hizo 12 amezijua mwaka gani Maimartha.
Huenda ni zamani.
Huenda ni zamani.
Okay.
So huyu hapa Diva the Boss bwana akamsikia pia Maimartha akisema kwamba Zari kafanya surgery, so akaja akamjibu kwamba mnaosema Zari kafanya surgery, kwa nini na nyie hamfanyi? Au hamna hela? Maana unakuta mdada kitumbo hicho kisa kuzaa, hafanyi mazoezi, kutwa makeup kuficha makunyanzi ya uso na picha kutia filter, ngozi imechakaa, tumbo kubwa, makeup ikiisha unaweza hisi umepishana na jini.
Diva huyo.
Diva huyo.
Kwa manake
hiyo yote ni kwa sababu ya kumtetea Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady. Kama wewe mnasema kama nafanya surgery na wewe kafanye. Ni masuala ya kama au hamna pesa ndio maana mnakuwa mnamwandama mtoto wa watu kwamba surgery si surgery ngapi, si 12. Kama wewe unaweza kufanya kafanye. Msimuongee kwamba tumbo kubwa.
Akaendelea hapa kwa kusema kwamba akivua nguo tumbo unaweza ukalibeba mgongoni.
Huyo mtu ambaye anakuwa ambaye anamchamba Zari.
Yaani kwamba akivua nguo tumbo lake lilivyo kubwa unaweza ukabeba mgongoni Anasema ngozi imejishika kama utumbo.
kama mtoto.
Anasema mikono ndo uwe, sitaki kusema.
Kwa maana yake Diva ameamua kuwachamba wale wanaomchamba Zari the Boss Lady. Kwa yeye hayupo.
Lakini unajua ni sometime pia unapomchamba mtu jihakikisha kwanza uko fresh Wewe mwenyewe.
sawa, wewe mwenyewe.
Kwa sababu unapopitaga mimi kwenye zile comment tunazowaleteaga na Together, unakuta mtu labda amemchamba Zari, au sio?
okay, Sawa.
Akimchamba unakuta kuna mtu mwingine ambaye anajitokeza alafu anasema jione ulivyo libaya Tanzania sijui ni nini. Manake watu wana click, wanaenda Kukagua.
wanakuangalia kwanza upoje.
Sasa unakuta mtu unamtukana Zari kwamba ana tumbo, wakati wewe mwenyewe kumbe tumbo lako ni kubwa zaidi.
Kubwa kweli. Kwa maana yake inabidi kwanza ujiangalie wewe kabla Hujamuongelea mwenzako.
ya mwenzako.
Kwa maana ndio ile kwamba Usimwangalie, usiangalie kibanzi kichoko jichoni kwenye jicho la mwenzako wakati wewe kuna na kwako pia kuna tatizo.
Kuna bolti.
Kwa maana yake inabidi kwanza ujitolee wewe, kama ujisafishe kwanza wewe, alafu ndio uje kumuongelea mwenzako. Kwa sababu unajikuta wanaongea labda Zari si ni nini, ni mnene, ni nini.
Hivi
Unakuta ni msichana mdogo hajazaa, hajabahatika kupata mtoto.
Ndio.
Je, ukishapata watoto utakuwa au kama na umri kama wa Zari the Boss Lady utakuwa kama yeye? Kwa lazima ujiulize mara mbili mbili. Umeona?
Hivi nani ukishazaa lazima tumbo eh?
Inategemea na mwili wa mtu. Inategemea na mwili wa mtu. Kuna watu wengine kuta amejifungua na watoto fresh lakini tumbo halipo.
Okay.
Kuna wengine pia anajifungua tu mtoto wa kwanza tumbo linakuwa tepetepe hivyo. Umeona? Kwa hiyo tumbo linabaki hivyo hivyo inakuwa ni kubwa nini hivyo. Kwa maana yake inategemeana na mwili wa mtu. Kuna wengine wanabaki vile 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 kabisa.
Bila mazoezi, bila nini?
Bila mazoezi, yani hivyo anabaki hivyo hivyo tu, yani tumbo lake linabaki hivyo hivyo. Mpaka watu wanasema, kama vile hujazaa, yani tumbo liko hivyo hivyo, yani siko vizuri sana wewe. Lakini wengine kidogo mtoto mmoja tumbo linajikubali. Anakuwa na kama vile kitambi fulani vile limetepeta hivi, unajua?
Oh, Kwa maana yake pale kinachosaidia ni mazoezi.
Kwa hiyo inawezekana hiyo. Kwa mwili wa mtu. Mazoezi yanaweza kusaidia tumbo likakaa sawa. Kwa maana yake mnafanya mazoezi gym nini, unatengeneza tumbo linaweza likakaa fresh. Kwa maana yake Zari yeye kuonekana hivyo yuko fresh kwa sababu watoto watano, unajua mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, wa tatu, wa nne mpaka watano, alafu bado anaonekana yuko hivyo. Hata kama ni surgery basi pesa inaenda nyingi sana. Kwa sababu tuassume kila mtoto anapojifungua tumbo tena linatepeta. Tena surgery. Mwingine tumbo linatepeta. Si tumbo mpaka atalifumua fumua lote sasa surgery. Ni hatari sana ya mambo.
Lakini kuna wengine pia ambao wanasema sio pia kuzaa, unakuta pombe pia.
Ya, na watu wanaosema kunywa bia si sana, bia sana unaweza ukajikuta tumbo tena linakuwa na kitambi fulani hivi.
Kuta. Haya bwana.
Sawa.
Lakini lengo la Diva ni kwamba anataka kumsafisha Zari.
Yeah.
Na hata Zari mwenyewe jana aliweza kusema kwamba kama wewe unanitukana kwa kuzani kwamba unanichafulia jina langu, labda tu nikwambie kwamba unichafulie jina langu, bali ndo unaniendelea kunisafisha na kunifanya niwe na radha nzuri zaidi kwa watu.
Unaongeza chumvi. Yeah. Kwa watu. Kwa maana yake unazidi kumuongezea umaarufu zaidi.
Unazidi kumuongezea umaarufu.
Kwamba si kumbe ana chuo. Nilikuwa sijui kama ana chuo. Kumbe mdada ana pesa. Kwa hiyo unajikuta unazidi kumuongezea chachu, yani yeye ndo anazidi kujulikana zaidi. Ulikuwa na lengo la kumchafua, lakini mwisho wa siku uchafuzi wako na feli.
Da. Bwana, ndo hivyo. Weka maoni yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Na tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Chao.